Gangana Info Channel. Subscribe now.
Bana, asante asante kwa kuendelea kutufuatilia Gangana Info Channel. Kama kawa, subscribe hapo uwe wa kwanza kupata maujanja kadhaa kadhaa hapo. Nipo na D'Jaro Arungu, mtangazaji wa TBC FM na TBC kwa ujumla. Mwaka huu yupo kwenye kipengele cha tuzo cha mtangazaji, tunaweza tukasema hivyo. Yes, media personality wa mwaka huu, na wapo Watanzania watatu wameingia kwenye kipengele hicho. Yupo ambaye alishinda mwaka jana, Lil Ommy kutoka Wasafi, yupo na brother Adam Mchomvu wa Clouds FM na D'Jaro. Sasa pambano huo umekuwa ni mkali, tukifuatilia kile ambacho kinaendelea kwenye Instagram, lakini hatujui huko kwenye email ni nini. Mambo si mabaya sana brother. Kwanza hongera sana.
Asante, asante sana.
Tunaona pale kwenye Insta mkimbizo hivi fulani hivi.
Ukimbiza huko popote pale, sio Insta tu, hata kwenye kura zenyewe watu wanakimbiza.
Safi sana. Hongera. Mara kwa mara umekuwa ukishiriki kwenye tuzo mbalimbali za hapa nyumbani. Sasa hivi tunaona mnapata nafasi ya kutoka nje hivi kidogo. Hii kwako inaleta moral gani kwenye kazi? Hata kama hujashinda, hii kuingia tu kwanza kwenye hiki kipengele.
Kwanza niseme tu asante sana kwa Watanzania, lakini hata ambao sio Watanzania, fans wa D'Jaro Arungu, kwa sababu hiyo mara kwa mara ambapo nimekuwa nikishinda tuzo za ndani na mara zote nashinda. Hakuna tuzo hata moja ambayo nimeingia na sijashinda. Iweke wazi na wajue.
Yes. Yes, tuzo za watu, mtangazaji bora, kipindi bora, mambo kama hayo. Wewe ni mzee wa matuzo.
Tanzania Instagram Awards zote nimebeba. Ripoti zote zinaonyesha baba mzazi anafanya vizuri. Hiyo inaeleweka wazi. Kwa hiyo kwangu mimi hii ni mara ya kwanza kuingia kwenye hizi tuzo za kimataifa, alafu tuzo kubwa kabisa barani Afrika. Hizi za African Entertainment Awards. Unaona? Kwa hiyo kwangu mimi ni faraja kubwa sana. Hii tayari ni ushindi kwa sababu kama Afrika nzima ina nchi zaidi ya 52, wamechukua watangazaji 10 pekee na D'Jaro Arungu miongoni mwa 10. Tayari ni ushindi kwake. Kwa sasa hivi kilichopo ni kupiga kura tu ili baba mzazi abebe hizo tuzo. Hizo ni zake.
Sawa sawa. Wakali mmeingia hapo watatu, nawakilisha hii nchi tunaweza kusema hivi. Mmoja ataibuka na huo ushindi, lakini kuna mchuano tu wenyewe wa ndani hapa. Hiyo haikupi hofu hivi pengine?
Kwa sababu bahati nzuri kwamba hao wote ambao wameingia, hawa wawili ambao wameingia kwenye kinyang'anyiro hicho na mimi tayari nishawabwaga kwenye Tanzania Instagram Awards. Aliingia Lil Ommy nikambwaga, aliingia na Adam Mchomvu nikambwaga. Kwa hiyo kwangu mimi siwaogopi. Kwenye tuzo za watu pia niliwabwaga hata kwenye tano bora kuingia.
Sawa sawa.
Uzuri kwamba mimi kina kitu ambacho natofautisha na watu wengine. Unajua kuna tofauti kama kati ya having fans and having real fans. Baba mzazi D'Jaro Arungu is having real fans, not only having fans like others.
Kwa hiyo wewe unajinasibu kwamba una mashabiki wale wa kweli wa moyoni.
Mimi sina watu wana mashabiki, lakini mimi na mashabiki wa ukweli. Unaona? Ukiambia jamani, pigeni kura kunisupport, wanafanya hivyo. Kuna mwingine anasema ushashinda bwana. Come on guy, how can I be a winner while you don't even vote? Unaambia already you are a winner while you don't even vote for me. Haipo hiyo kitu kama hicho. Sasa watu wengi wako hivyo, ma superstars wengi, awe ni msanii awe ni mtangazaji, wako hivyo, wana followers wengi Instagram, lakini wale sio watu, sio ukweli, unajua. Ni kuwadanganya tu kwamba bwana tayari umeshinda, umeshinda hujapiga kura nitashindaje? Ila mimi watu wangu nikiwaambia jamani tunafanya hivi, wanafanya hivyo kweli. Kwa mimi I'm just proud of that.
Na umefanikiwa vipi kuwashawishi kupata watu wako hawa wa ukweli kabisa? Ukiwaambia bwana fanyeni hivi, unafanya hivi.
Unajua mimi niko very simple. Mimi niko wa kawaida sana. Mimi nacheka na kila mtu. Unaona hata kwenye kipindi changu na vipengele vingi sana. Inamhusu kijana, inamhusu mtoto, inamhusu baba. Ni kipindi ambacho inasikilizwa na watu wote. Unaweza kukaa na baba yako na mama yako na mama mkwe wako na ukasikiliza kipindi, watu wanafurahi, watu wanaburudika. Kwa unapokuja kwenye issue ya kura, lazima watu watakubali. Unaona? Lakini kwa mtu akujiona, mtu akuvimba, ndugu yangu, nisingefika hapa nilipo. Hiyo ndio siri pekee utofauti wangu mimi na watangazaji wengine.
Mnapewa baadhi ya ripoti kile ambacho kinaendelea kwenye kura, ama hamjui chochote mpaka hiyo siku ya mwisho? Na ni lini sasa tegemee masuala ya finali ya tuzo itatolewa?
Kiukweli hatupei reports, lakini wewe mwenyewe unaona, unajua vile ambavyo kwa mfano kama hao waandaji anaongelea African Entertainment Awards wanapost hata Instagram, jamani, okay, kinyang'anyiro hivi na hivi na hivi, lakini hizi little comments zinaonyesha kwamba baba mzazi anafanya vizuri, unaona. Kwa hiyo mimi kiukweli kabisa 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 sina wasiwasi. Kama ni issue ya kura tu kupigiwa kura, mimi sina wasiwasi. Labda kama kuna vipengele, kama kuna vigezo vingine wanatumia, then siwezi kushinda, lakini naamini kabisa ni kura, kwa sababu hata kuwa nominated tu Afrika nzima ina nchi zaidi ya 52, lakini je, Tanzania yenyewe kuna radio ngapi? Kuna media ngapi? Zambia, Uganda, Rwanda, South Africa, Angola, sijui wapi. Sasa mpaka uingie huko ni kwamba kura zimefanya kazi nikaingia huko.
Na ni lini?
Na umeuliza swali moja kwamba ni lini tuzo hizi zinatolewa?
Yes.
Mwezi ujao, mwezi wa 12 tarehe 18 Mwezi wa 12 mwaka 2021.
Hiyo Mambefele Marekani.
Yeah.
Kwa hiyo bila shaka utaenda pale, si ndio? Au tumombe Mungu lolote linaweza likatokea.
Lolote bwana linaweza katokea, unajua hatuwezi jua.
Sawa sawa. Mazoezi naona swala lako la kupunguza kitambi, wewe ulisema unataka kuwa Kapita Msechu. Mbona sasa tunakuona na basikeli na unatoka majasho hapo?
Kufanya mazoezi.
Au unataka kwenda pale la six pack pale?
Mimi najiweka fiti tu. But of course mimi unajua unapofanya mazoezi sio lazima upungue. Kuna mwingine anafanya mazoezi aongezeke. Mimi nafanya mazoezi aongezeke. Sio kwa ajili ya kupungua. Nataka nizidi Peter Msechu kikweli.
Uongezeke nini? Kitambi. Bado mpaka leo hiyo no.
Ndio maana nakomaa na basikeli niongezeke.
Bwana, wakumbushe watu bado mchakato wa kura unaendelea, watu wakupigie vipi kura baba?
Ni rahisi sana namna ya kuweza kumpigia baba mzazi Dijaro Arungu kura. Nenda kwenye akaunti yangu ya Instagram. Ni rahisi tu, baba mzazi Dijaro Arungu. Kwa hiyo pale akifika pale kwenye bio nimeweka link ya kuweza kunipigia kura. Hiyo ni moja, lakini pia wasikilize kipindi cha Papaso, kipindi bora nchini Tanzania yenye tuzo yake na inaongozwa na mtangazaji bora Tanzania, lakini sasa hivi anaenda kuwa mtangazaji bora Afrika. Kwa hiyo ukisikiza Papaso kuna maelekezo ya kuweza kutosha kabisa, lakini kama utaruhusu pia kutoa namba zangu za WhatsApp, naomba niruhusu ili kwa ambao wanapata changamoto ya kuweza kupiga kura wanaweza kanicheck tu kwenye WhatsApp, then nikawatumia maelekezo pamoja na link namna ya kuweza kupiga kura.
Namba ya WhatsApp.
Ya namba za baba mzazi Dijaro Arungu ni 0712 307 332. Naomba nirudie 0712 307 332. Wewe nitumie tu ujumbe mfupi na Dijaro Arungu, naomba nitumie link pamoja na maelekezo namna ya kuweza kupiga kura. Utakuwa umetisha sana.
Baba mzazi, kila la heri brother.
Asante sana Gangana.
Pamoja sana.
Pamoja.
Bwana, huyu anaitwa baba mzazi Dijaro Arungu, anategemea makubwa zaidi mwaka huu. Kila la heri.
Asante sana.
Poa. Yeyo.
Poa bwana.
Baba mzazi Papaso Master, mzee wa Mboko.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.